India imetangaza kusitisha safari za ndege kwenye viwanja vya ndege 32 nchini humo na imevifunga viwanja hivyo airport 32 kwa muda pamoja na kufunga shule kwenye majimbo ya mpakani kama Punjabi, Rajasthan, Jammu na Kashmir kufuatia mzozo kati ya India na Pakistan ambao umefikia kiwango kibaya, huku mataifa hayo mawili yenye silaha za nyuklia yakishambuliana kwa mizinga mizito, mashambulizi ya anga na kutumia drone katika eneo linalogombaniwa la Kashmir, ambapo hadi usiku huu mashambulizi ya piga ni kupige yameendelea. Mzozo huu umerudi tena kwa kasi baada ya India kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi ikilenga maeneo yanayodhibitiwa na Pakistan, ambapo India imedai yana miundombinu ya kigaidi, ikijibu kile ambacho ilichokiita ni shambulio lililoungwa mkono na Pakistan la Aprili 22, 2025 lililoua watalii 26 wa Kihindu katika upande wa Kashmir unaodhibitiwa na India. Mamlaka za Pakistan zimekanusha kuhusika na shambulio hilo na kudai ya kwamba maeneo yaliyolengwa na India siyo kambi za waasi na kusisitiza kwamba India imedungua ndege tano za kivita za Pakistan. Lakini baadaye siku ya Alhamisi wiki hii mataifa hayo mawili yalishutumiana kuhusu mashambulizi ya drone na makombora, India ikidai Pakistan ilishambulia maeneo ya kijeshi katika Kashmir inayodhibiti na madai ambayo Pakistan imeyakanusha vikali. Msemaji wa jeshi la Pakistan Ahmed Sharif alibeza madai hayo na kuyaita hadithi za kutunga, na mnukuu alisema, India inaeneza uongo tangu jana kuhusu Pakistan kushambulia maeneo 15. Maeneo hayo 15 wanayozungumzia ni hadithi ya kutungwa kabisa, tena hadithi za kuchekesha. Swali langu ni hili: je, serikali ya India na jeshi lake wanaishi karne ya 18 au karne ya 21? Maana katika karne ya 21 kila kombora linaacha alama za kidijitali. Mwisho kumnukuu. Nikukumbushe tu ya kwamba mvutano huu ni sehemu ya mvutano wa muda mrefu ambao umegharimu maisha ya maelfu ya watu, na mzizi wa mvutano huu ulianza zaidi ya miongo 7 nyuma pale India na Pakistan zote zilipoanza madai ya kutaka kuidhibiti ama kulidhibiti eneo la Kashmir ambalo wanaligombania. Mimi ni Bakari Chijumba.
ये जी बिल्कुल अटैक हुआ है, ये देख सकते हैं एयरपोर्ट के बिल्कुल सामने से मैं गुजर रहा हूँ और ये नूर खान एयरबेस के वीडियो है, देख लें। वाकई इधर कंफर्म है कि अटैक हुआ है इधर।
ये अभी एक दूसरा ब्लास्ट भी हुआ है हमारी ये नूर खान एयरबेस पे ही, और बहुत तेज़ी से ये एक और अटैक हुआ और ये आप लोग देख सकते हैं कि कितना ये काफ़ी ज़्यादा हुआ है। ये भी सेकंड ब्लास्ट हुआ है और ये काफ़ी हैवी ब्लास्ट हुआ है। ये
नूर खान बेस में आके गिरा है, ये अटैक हुआ है नूर खान बेस पे, बिल्कुल घर के सामने। अभी एक जहाज गुजरा है और ये नूर खान बेस के ऊपर अटैक हुआ है।